Has billion.
Twendeni mbele. Danka, akisha waandishi hawajai huko. Diamond mwenyewe. Diamond. Ni mama yake. Bigi. Bigi. Baba. Onesmo.
Has billion.
Bigi. Bigi. Kidogo tu. Kidogo. Shukran. Disnizer. Utanigei.
Ameingia sio napiga swali mbili tatu hapo juu ya mawili matatu.
Nimezingatiwa.
Bwana, kiasi gani umeweza kutumia siku ya leo kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba kwenye mavazi tu?
I say. Nyinyi mkionaje mnaonaje?
Tunaona vitu vimekaa, vitu vyenyewe ndio tunataka tujue thamani ya hivi vitu vimekosti bei gani?
Kama I say kama M hivi.
Milioni.
Kwanza Kayumba, samahani mwanangu. Hii style ambayo tumevaa pengine kibongobongo hatujaizoea. Tumeona kama ni ushungi, sio ushungi, sijui ni kitambaa, sijui ni nini. Hii inaitwaje? Na kuna baadhi ya watu wataenda negative kuona kama umevaa ushungi au unaogopa vile.
Kabisa. Mimi naitwa Kayumba Stylish.
Kayumba nini?
Stylish kabisa.
Sawa, leo tunaenda kushuhudia Barnaba anatimiza miaka 18 katika muziki wake, lakini pia anakwenda kuzindua albamu yake ambayo itakuwa na nyimbo 18. Una lipi la kuzungumza kama msanii mwenzako, unambless nini?
Mi Barnaba ni my brother, ni mtu ambaye nimemuona katika mziki wake yani mimi nakuwa namuona anafanya mziki, so ni mtu ambaye ninamshabikia kwanza, ni shabiki yake. So mimi nategemea kuona vitu vikubwa sana leo hapo, lakini pia nimepata bahati ya kuperform, so nashukuru sana kwa hii nafasi pia. Yes.
Sasa Barnaba alizungumza akisema kwamba nyimbo zake zote ambazo ziko kwenye albamu yake zote ni collaboration. Tutaka tufahamu Kayumba naye yuko kwenye hiyo albamu ama?
Nafikiri tukaangalie, naweza nikawepo au nisiwepo.
Sawa, la mwisho la kumalizia, nataka niulize kitu kimoja. Barnaba baada ya kuona Diamond anamsupport Romy Jons, kaka wa Diamond, alizungumza kwamba huyu ndo awe wa mwisho kwa sababu huwa hawana shukurani. Kwako wewe ulivyoiona ile ilijenga taswira gani katika kichwa chako na kwenye muziki wako?
Romy ni mtu ambaye yupo karibu sana na Diamond nafikiri. Yeah, kwa mimi naamini kama yeye anajua maumivu mengi ya Diamond, so huwezi jua kwa nini mtu kaandika vile, wale ni family pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe pia ni mmoja wapo ambaye ulikutana na mbinge kama hii. Diamond aliweza kukuambia kwamba utoe kile kipande cha amani ya kweli. Toa. Kipande kile kimetoka kwenye nyimbo yako lakini.
Nilitoa kwa sababu so yeye, watu wengi, watu tofauti tofauti, so yeye ila hajawahi kunicheki, lakini watu tofauti tofauti waliniambia kama vile watu watamaanisha hivi, so ndio maana nikatoa remix na Mario, na remix imefanya vizuri sana kuliko ile nyimbo. So yeah.
Sawa sawa.
Kwa heshima mama wote duniani, kwa sababu mimi napenda sana, nawapenda sana mama zangu na nimemwimbia nyimbo ya mama, so hivyo hivyo.
Mule ndani
Okay, sawa. Na by the way, unahisi kwamba Kayumba, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wenye bahati ya kupendwa na wasanii wakubwa. Tumeona Alikiba alifanya interview akasema anashangaa why kuna baadhi ya management sikuoni Kayumba management kubwa. To speak about hapo, kuna management kubwa labda kina Diamond, kina Harmonize, kina Ali. Washawahi ku approach kuanza kufanya kazi na wewe mara tena katika collaboration yote na wasanii wakubwa?
Mimi nipo muda mrefu katika game na najua vitu vingi, naona vitu vingi. Niseme tu mimi pia nina kampuni yangu ambayo nataka nianzishe na niwasaidie vijana ambao wanatamani kusaidika pia. So nina hicho kitu katika moyo wangu. So natamani sana nitengeneze kitu changu. Yes.
Sawa. This time tukimwangalia Kayumba life ina change, anakuwa Misty, umiliki BMW almost ni milioni kama 80 hivi za kibongo bongo tukaanza calculate. Tuseme mziki hivi sasa unakulipa kwa kiasi gani baada ya social platform kuanzia?
Muziki sasa hivi unalipa sana mzee, kuna platform tofauti tofauti, kuna Apple Music, vitu vingi, kuna muziki hata albamu hivi, mtu afanye tu albamu tunajua kuna vitu vingi, so muziki kwa sasa hivi unatulipa vizuri. Show unaona sasa hivi show tofauti tofauti, kuna huku, kuna huku, kuna muziki mnene, si kuna nini, kuna nini, kuna Fiesta inakuja, kuna First Festival nafikiri inakuja. Kwa vitu ni vingi. Yes.
Sasa bana, nimeambiwa time yako kuperform imefika.
Asante sana. Kayumba.
Tegemee.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.